Ndugu zanguni, Rais Samia anaingia 2021, ameikuta kata ya Vingunguti watoto wa darasa la nne hususan shule ya Kombo, mitihani yao ya taifa na moko tulikuwa tunakwenda Buguruni. Uongo kweli? Narudia tena haya ninayozungumza, watoto wa darasa la nne walikuwa wanaenda kufanya mitihani Buguruni. Uongo kweli? Rais Samia akaja na mradi unaoitwa Boost. Mradi wa Boost tokea tupate uhuru hakuna rais yoyote alianzisha mradi huu, na ikumbukwe shule za msingi zilijengwa kwa nguvu za wananchi. Wazee mko hapa, ikaonekana madarasa shule ya Kombo machache. Dr. Samia Suluhu Hassan akaingizia jiji la Dar es Salaam bilioni 2.2 na akaelekeza shule ya msingi Kombo iingiziwe milioni 110. Mama Samia oye! Pale tukajenga madarasa manne na matundu ya vyoo. Nini faida iliyopatikana pale? Watoto wakaondokana na adha ya kwenda kata ya Buguruni. Jamani, tupo sasa ndio tunazungumza hivi. Lakini rais yule hakuishia hapo. Wana Vingunguti nyote mnajua shule zetu za msingi zilikuwa zinavuja, mnajua shule zetu za msingi watoto walikuwa wanakaa chini. Sisi na Ikulu hapa roughly kilomita kama 6-7 hivi, inakuingia akilini toka tupate uhuru wamepita marais wengi, watoto wanakaa chini kweli? Ilifikia mahala watoto wetu wanakwenda na viroba, kweli au uongo? Jamani, leo mtu anatokea anasema tusiende kupiga kura Oktoba, wewe tutakuona wewe mwanga kabisa wewe kwa maisha yetu. Mama yule akaingizia shule ya Kombo milioni 158, akanyanyua kuta zote juu, tukapiga bati ya South Africa pale, kuna gypsum ndani, kuna mafeni ndani, kuna taizi chini. Afanyeje kwa kata Vingunguti? Ndugu zangu, leo ukienda Kombo pale unajiuliza hii kweli ni shule ya serikali au shule ya private? Amefanya Rais Samia miaka mingapi? Kwa tunapokuja kuomba kura kwenu, tunakuja kukuelezeni kayafanya haya na nyinyi mpime. Anayekufanyia wema mlipe wema. Jamani, tuko sawa? Nendeni Kombo mtembee, nendeni tumkatembee. Hakuishia hapo, kaingia kwenye shule yetu ya Mtakuja, nyote mnajua nyie. Rais Samia ameikuta shule ya Mtakuja, shule inavuja. Ni aibu kusema hii shule iko Dar es Salaam. Ameingiza milioni 186. Leo ukienda pale Mtakuja unajiuliza, mimi niko Vingunguti au niko Oysterbay au Panga? Kwa nini? Katoa bati zote zinavuja, kapiga gypsum, kapiga tiles chini, weka rangi, akaweka na feni. Jamani, afanye maendeleo gani rais huyu? Mnanielewa mama zangu nachokiongea? Sijui mnanielewa? Katuma watu wake wanakuja kutembelea shule, anakuta watu wanakaa chini. Rais huyu ninayomzungumzia hapa Toka tupate uhuru hakuna rais aliyeipa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam bilioni 1 na milioni 400 za madawati, hakuna. Nazungumza haya kwa confidence kwa sababu nilikuwa halmashauri, lakini mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini vile vile ni mtoto wa mjini. Nilikuwa namwambia Sefu, ngambia Sefu, hivi hawa Msumbiji hawa si marofa hawa? Ibwana, umeona hizi shule zao rafiki yangu zilivyo? Kuna taizi feni zinapiga, watu wanasoma hadi usiku Msumbiji. Na uhuru wale tumewasaidia sisi, na shuleni tukopo tunaimba Velimo wanamo punguza miki, si wimbo au kuimba? Nyie mmesomea maneno mangu, hamjui hayo mambo bwana. Sisi mjini tumeimba. Namwambia Sefu, naambia bwana, ndugu yangu tumeteleza leo kwa muda mfupi, ndani ya miaka 4 kayafanya Rais Samia hayo. Haya, funika bovu. Tukampelekea ombi, tukamwambia Mheshimiwa Rais, hatuwezi tukapiga fensi shule, mtakuja. Haya, niambie meya, una mawazo gani? Ikulu hapo ishatafuna vipaja vya kuku kwenye mwaliko. Na ndio mwana Vingunguti wa kwanza kuingia Ikulu kula vipaja vya kuku. Nani kala? Huyo Blasha hajawahi kula. Muulizeni Blasha kashaenda Ikulu kula chakula na rais. Mnavyoona vile anavimba tu. Namwambia mama, hii kuna shida, fence hatuwezi kupiga, nipe wazo lako. Nikamwambia mama, bahati nzuri mimi nimefika window na bibi huko. Iko siku Blash naye nitakupa kiofa rafiki yangu. Ule ukweli ule ukuondoke, tunaenda mara moja unakaa siku mbili tatu, ukija hapa kila mmoja unamtukana. Nikamwambia kule mama wenzetu shule za msingi kuna aluminium. Akaambia nipe hesabu milioni 5 na laki 4. Mmeona ile pale. Juzi kuna mama mmoja kutoka Kombo huku simtaji na hapa yupo. Akaniambia Kumbilamoto, nimekuja kwako sina cha kukupa, 5,000 hii hapa. Nikamwambia ya nini? Nilikuwa na wazo la kununua dressing table ili nijiangalie. Lakini hivi sasa nikitoka bondeni nikifika shuleni pale naona vioo na poda yangu na makeup namaliza pale pale Kombo. Leo unasema sisi tusipige kula kwa mseleleko huu hivi inaingia akilini kwani ndugu zangu hiyo? Yule mama akachukua akasema a hata huyo Bakhresa pesa hazijamtosha, ndio maana kaanzisha biashara ya nazi. Nigeni kati ya mfukoni kaenda kununua kitoga. Raha katupa nani? Dr. Samia Suluhu Hassan. Jamani, mnanielewa sijui mama zangu? Akatuma watu, akamtuma mkuu wa mkoa kakaangu Chalamila na DC Mpogolo, nyie mnajua. Wakaja kukabidhi pale madawati 200. Wazazi ndio mlioomba choo. Hivi jamani, mbona tunajizima data? Mimi sielewi na Vingunguti. Au nyinyi mmeingizwa msitu wa Mwene Mbago ndio maana mjitambui? Pale wameomba wakasema tunampelekea Mheshimiwa Rais ndani ya wiki 2, naambiwa bwana Rais kaingiza milioni 40. Nendeni mkaangalie vyoo vya kisasa pale. Katutoa kwenye vile vyoo vya zamani. Nyie mnavijua vya zamani hadi vinatitia. Yaani vya zamani unaenda kujisaidia, ule mzigo unafuata timing. Ukiona inachia maji yanaruka juu. Mama Samia! Vyoo alivyovijenga sasa hivi shimo lipo kule. Ina maana hapa kati kaeka bomba linapeleka vitu kule. Hakuna ile biashara kwa sababu kama unavyojua mtanisamee kablashi, hawa watu lazima waambie ukweli. Unajua ukienda msalani kuna starehe. Ndio maana kuna siku moja nikamwambia Sefu, sikiza wewe, mimi ndugu yangu. Kipindi hicho mzee wake hajafariki, amefariki kama miezi 2 iliyopita. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake. Mzee Selemani na mjalie Firdausi. Nikamwambia wewe mimi rafiki yangu na mimi humu ndani kwenu kama mtoto nimezaliwa, hebu nikaione nikakione choo chako. Nafika kwa yule bwana mkubwa, kuna vyoo vya kujiangalia ndani, kuna lile naita jakuzi sijui ile la maji ya moto ya baridi, yaani wewe unajimwaga tu wap, alafu unaoga kama mtoto mdogo mchanga mchanga hivi. Sasa tunamuuliza kaka, inakuwaje? Alafu huku kwenye msalani kwake unakaa sio kuchuchumaa, Unakaa. Afu kwa mbali kaika kispika kuna mziki. Sio unajua Waarabu wao. Ile nyimbo zao zile. Hebu sasa zinaitwaje zile? Vinapiga kwa mbali. Nikamwambia kaka, kwa nini umeweka yule? Niambia bwana, kujisaidia ndio starehe yenyewe, kuna raha. Nikamwambia sasa Vingunguti tuipati raha hii. Kwa nini ukiachia mzigo lazima uwe na timing? Ukishangaa maji yamepiga. Vingunguti uongo unaogopa. Mnabwata. Kwa hiyo Rais Samia akatutoa kwenye adha hiyo. Sasa toka shule za Kombo nenda Miembeni kule. Balaa. Shule Miembeni, nyewe mnakumbuka matokeo ya mtihani wa darasa 7 2020? Shule ile ndio ya mwisho Dar es Salaam kimkoa. Ujio wa Dr. Samia Suluhu Hassan akaniuliza tatizo nini kwenye kata yako hadi kwa mwisho. Nikamwambia mama, madarasa chakavu, vyoo vimekufa, lakini vile vile tuna changamoto mitihani, wazazi uwezo wa kulipa hawana. Rais Samia kaagiza photocopy mashine ya milioni 3,400,000. Jamani, mimi nisemeje nyie mnielewe kuhusu huyu mama? Ipo pale Miembeni. Na akasema piga chini madarasa yote. Kaingiza milioni 78 pale. Leo ukienda Miembeni unaweza ukasema ile shule ni ya private, haistahili kukaa Vingunguti. Lakini katoa fedha milioni 54 katika halmashauri. Mimi ndo nilikuwa meya, nimezunguka sana. Hakuna vyoo kama vya Miembeni, hakuna. Nendeni pale, milioni 54. Na sisi target yetu vyoo vyetu vya jiji ni milioni isiyopungua 40. Rais Samia katoa pale. Leo ufaulu Miembeni umekwenda juu, hatupo tena huku chini. Toka Miembeni nenda shule ya Vingunguti, balaa. Wiki mbili zilizopita ndio imekamilika, ametuingizia milioni 234. Jamani, siku amueni, hebu tembeeni kabla tujapiga kura, tembeeni hizi shule, alafu baada hapo utasema asante Mungu. Kayaangalia yale madarasa yalivyo hivi sasa, juu kuna feni, kuna gypsum, kuna tiles chini, si umefahamu? Mwalimu anaweza kamua akachaji simu pale. Ufaulu Vingunguti umeongezeka. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini aliliingizia jiji la Dar es Salaam takribani milioni 800 na akaelekeza, kwa sababu Vingunguti Mungu katujalia tunazaana sana, katuongezea shule ya Vingunguti madarasa 4, leo imeshakamilika. Ili mnavyotaka jamani, afanye jambo gani ndani ya Vingunguti na nchi hii? Wamepita marais wangapi? Mbona haya hakuyafanya? Kwa nini huyu mama tusimpe haki yake? Na leo kaja kuwaumbua marais wanaume wote. Kwa nini? Yeye ni mwanamke, kakaa miaka 4 tu, na miaka 4 ya misukosuko na mashaka na kutokuaminiwa na Watanzania. Kwa nini Mtwanzi? Jamani, mbelewa. Sasa huyu Mtwanzi kweli kodaha kweli? Lakini leo kadhihirisha kwamba yeye anaweza na kaweza sana. Madarasa yameshakamilika, ni raha. Kamati ilikuja nyumbani kunishukuru, nikamwambia msinishukuru mimi, mshukuruni Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndo kaleta fedha hizi na ndo mimi kazi yangu ni usimamizi na kupeleka changamoto mimi na mheshimiwa mbunge Bonnah Kamoli. Hayo ameyafanya kwenye elimu msingi. Lakini lingine, kuna mdau analisha watoto zaidi ya miaka 9. Hivi mimi nisemeje mnielewe vizuri? DJ Ngoya, tutapiga hicho kigoma, tulia. Leo hapa tunapiga kwenye mshono hapo, wamjue Dr. Samia Suluhu Hassan ni nani. Jamani, mmenielewa? Watoto wa darasa la 4 Vingunguti na darasa la 7 walikuwa wanafeli wanenu. Nyie mkikaa mtoto kafeli unasema kazi ya Mungu hii. Kumbe mtoto anaenda shuleni ana njaa. Na hiyo njaa niliigundua pale Kombo. Mwalimu mkuu ananiita ambaye ni mstaafu, kitoto kinalia.
Tunamchukua tunampeleka kwa Mlawa pale zahanati, anaonekana hana ugonjwa, si umefahamu? Anakuja pale matroni anajiongeza, kampa kitumbua cha kwanza kafuta, na chai cha pili kafuta, cha tatu kafuta, cha nne kafuta, cha tano kafuta. Akasema mama, mtoto anamshipa kula huyo. Anatoka pale jasho linaanza kumtoka. Na waelezeni Vingunguti ilivyokuwa na ilivyo. Alafu leo mtu anajitokeza anasema tusiende kupiga kura. Yaani goli liko wazi, kipa kaanguka. Kisha baki sisi sikufunga tu. Sasa leo hawa jamaa wanatuambia Oktoba 29 tusipige kura, na maana turudishe mpira tukaanze tena upya. Nani atakubali ujinga kama huo? Sisi Oktoba tunaenda kufanyaje? Kutiki. Oktoba tunaenda kufanyaje? Rais Samia kipindi hicho makamu wa rais. Na hii ndio nawapeni siri leo, sijawahi kuitoa hii. Nikamfuata na mimi ndo mara ya kwanza toka nizaliwe nakutana na makamu wa rais. Na nilivyoangalia katika familia Kumbilamoto ni mimi peke yangu. Si babu, si baba, si shangazi, hakuna mtu wote aliyokutana naye makamu wa rais. Namueleza, mama akaniambia kuna mdau huyu hapa, kaongee naye. Yule mdau kuongea naye akanikubalia. Hadi hivi ninavyozungumza analisha shule takribani 32. Yaani tulianza hapa lakini tukaenda na maeneo mengine, watoto takribani 21,000. Kwa mnapoona huu ufaulu umekuwa mkubwa, kuna mtu alianzisha huku, naye si mwingine Dr. Samia Suluhu Hassan.